Na mpenzi mtazamaji, wajua tena hapa KBC hatuchagui miji na wala hatubagui vijiji. Tuko hapa kukuletea taarifa toka pembe zote za nchi. Kwa hivyo sasa wacha tukupashe taarifa toka kaunti mbalimbali. Wakazi wa maeneo ya Malkadaka, Bulesa, Kulamawe na Biliko katika kaunti ya Isiolo wametoa wito kwa serikali kuweka mikakati ya kukabiliana na makali ya ukame na wakati ufaao. Wakazi hao wanasema wanahitaji msaada wa dharura.
Hali ya ukame inayoshuhudiwa katika kaunti ya Isiolo imewalazimu wakazi kuhama kutafuta lishe na maji. Wale ambao hawana uwezo wa kuhama wana matumaini kwamba serikali itaingilia kati hivi karibuni.
Visima vyote zimekauka, maji hakuna. Sinaona hata saa hii watu wanakaa juu ya mavioski ya maji. Sasa hii wanawake wanakaa juu ya maji, wanakaa pale mpaka saa 6 ya usiku.
Wakazi hao wanasema baadhi ya shule zimefungwa kufuatia makali ya ukame. Katika kaunti ya Kitui, Gavana Charity Ngilu amemshutumu waziri wa ardhi Farida Karoney kwa madai ya kuingilia utoaji wa hati miliki za mashamba katika eneo la Kitui Kusini.
Sisi hatutaki akija kutuingilia, ajue hivyo. Hata akiwa atakuja na nani, Farida Karoney ajue, na nitamwelezea mimi mwenyewe President Uhuru Kenyatta, hatutaki mchezo ya ardhi yetu.
Wakati huo huo, katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Karanja Kibicho amewataka maafisa wa usalama kuchukua hatua dhidi ya makundi yaliyokodishwa kukatiza shughuli za kisiasa kote nchini.
Hiyo ni PS Interior anasema Kirinyaga ikuwe cleaned of hooligans, and I will be checking. I will be checking. Juu hatuwezi kuwa na Kirinyaga kama hii ati hakuna mkutano itaweza fanyika bila watu kukua wamelewa na wanaongea mbaya.
Kwingineko, walimu 400 wa chekechea katika kaunti ya Kirinyaga wamepongeza hatua ya kuwaajiri.
Na nitaendelea kuwasaidia kuwatafutia pesa, kuweka katika budget, waweze kupata masomo zaidi, ili wale ambao wameingia katika job group kama ni J waingie K, waingie L, waendelee namna hiyo mpaka job group R. Hawa walimu wa ECD wanaweza kuanzia kutoka job group ya chini zaidi na waende mpaka job group R.
Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia amesema mafunzo ya chekechea ni muhimu kwa wanafunzi wachanga. Wakati huo huo, kamati ya kuendesha shughuli za kupambana na ufisadi imeendesha shughuli za kutoa uhamasisho kwa wanachama wake kutoka kaunti ya Kisumu, Homa Bay na Siaya.
It is important to note that service delivery in public offices is a basic human right under our constitution, and the same should not be allowed to be denied to the public.
Hatimaye, baadhi ya viongozi wa kidini kutoka eneo la Mlima Kenya wamewataka Wakenya kudumisha amani wakati na baada ya uchaguzi.
Is always and remain always that people must maintain peace. Not should, but must maintain peace.
Amen.
People must maintain peace because there's no way we shall have a country, we shall have an election that we shall say, okay, so is a winner without peace.
Elvis Otieno, Darubini.